Kuhusiana na maombi. Tunajifunza vitu ambavyo vinatujengea imani kwa Mungu mara kwa mara. Tunajua kwamba tunaishi katika dunia ambayo imejaa changamoto mbalimbali na mambo mengi ambayo yanaweza yakajaza akili yako, msongo wako. Kumbuka tumesema kwamba ubongo wako au akili yako ni sehemu ambayo adui anaweza akaitumia kwa ajili ya kujenga ngome zake. Na kama usipokuwa makini unaweza ukajikuta ya kwamba ngome hizo zinajengwa na baadaye zinakuwa ni changamoto katika maisha yako. Kwenye kipindi kilichopita tuliangalia namna ya kuangusha ngome, na hizi ngome ambazo adui anazijenga kidogo kidogo kwenye akili yako, usipokuwa makini unaweza ukajikuta kwamba baadaye zinaendelea kukaa, zinaendelea kudumu katika fikra yako na zinaweza zikakusumbua sana katika vita ya kiroho hapo baadaye katika maisha yako. Hivyo basi nikukaribishe kwenye kipindi cha siku hii ya leo na somo la pekee sana ambalo tunakwenda kujifunza siku hii ya leo. Kabla ya kuanza somo hili tuombe. Mungu wetu mtakatifu na Baba yetu, ninakutukuza na kushukuru sana kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya kipindi hiki ambacho umedhamiria na kukusudia kwamba kikawe baraka kwa kila mmoja ambaye anakisikiliza, lakini ni baraka katika maisha yangu pia. Asante e Mungu, maana umesikia na unakwenda kutenda maajabu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Nikukumbushe kwamba katika skrini yako kutakuwa na namba ambayo inapita taratibu hapo. Hiyo namba unaweza ukaitumia kwa ajili ya kutuma ujumbe mfupi wa maombi. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi wa ushuhuda wako wa kile ambacho Mungu amekutendea. Kwa hiyo fanya hivyo ili uweze kuwa mbaraka kwa wengine. Unajua, unapotuma ushuhuda wako, ule ushuhuda ukisomwa hapa unakuwa ni baraka kwa mtu mwingine ambaye anafuatilia. Lakini pia kwenye YouTube unaweza ukaandika comment pale kwenye video inavyoendelea somo hili, hapo chini andika comment, elezea kile ambacho Mungu amekutendea kupitia vipindi hivi au wakati mwingine wowote. Hii itajenga imani ya mtu mmoja ambaye anafuatilia kipindi hiki. Katika maeneo ambayo shetani anapenda kuyashambulia sana, ambayo pia Mungu anapenda kuyatumia sana, ni akili yako. Akili yako au bongo wako ni kitu muhimu sana. Usije ukakichezea wala usije ukaruhusu adui akishambulie. Utoe ubongo wako kwa ajili ya Mungu. Toa fikra zako kwa ajili ya Mungu. Mahala fulani Mtume Paulo anasema, na wasihi ndugu zangu, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu. Hii ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa hiyo mwili wako ambao ubongo ni sehemu ya mwili wako, fikra zako, akili zako, ukizitoa kwa ajili ya Kristo ni kati ya ibada yenye maana. Ni kwa nini wakati mwingine tunawaambia watu wasitumie vitu ambavyo vinadhuru akili yako, kama pombe, kama bangi, kama heroin, kama tumbaku na vitu kama hivyo? Ni kwa sababu vinakwenda moja kwa moja kuathiri ubongo wako, na ubongo wako ni eneo ambalo Mungu amekusudia kulitumia kwa ajili ya ufalme wake, kwa ajili ya ufalme wake, kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Kwa hiyo zingatia sana fikra zako. Na tuliona kwamba zile ngome ambazo zinatakiwa ziangushwe ni ngome ambazo adui amejenga taratibu taratibu katika akili yako, na zikakaa zikadumu hapo na zinakutikisa na kusumbua sana katika vita yako ya kiroho. Ukihitaji upate uponyaji wa mwili wako, ukihitaji upate uponyaji wa kiroho, sehemu ya kwanza ambayo inatumika ili kuweza kutengeneza ngome ya kushambulia maadui waliopo kwenye mwili wako ni fikra, ni akili yako. Kwa hiyo itumie kwa umakini sana na usikubali kuichezea. Sasa siku ya leo, katika somo la siku ya leo mtazamaji, tuna kitu muhimu sana ambacho natakiwa uweze kukijenga katika fikra yako, na somo la leo lina kichwa kinachosema ushindi dhidi ya mawazo mabaya. Ushindi dhidi ya mawazo mabaya. Ikiwa leo ni siku yako ya kwanza kufuatilia kipindi hiki, uelewe ya kwamba mawazo ni kitu kama soft copy, ni kama application, ni kama kitu kidogo ambacho kinaweza kuingizwa katika ubongo. Yaani kila mmoja ana ubongo, lakini kuwa na uwezo wa kufikiri ni jambo lingine. Ubongo ni eneo ambalo fikra au mawazo yako yanafanyiwa kazi. Ni sawa na mtu ambaye anaweza kumiliki simu ya mkononi, lakini kama ile simu hujaiwekea application mbalimbali, zile wanaita program tumishi, haiwezi kutumika vizuri.
Kwa hiyo unavyoendelea kuweka zile program tumishi katika simu yako, unaweza ukaweka WhatsApp, unaweza ukaweka YouTube, unaweza ukaweka Biblia, ukaweka kitabu cha nyimbo, inategemea ni kitu gani ambacho umekiweka. Kwa hiyo kitatumika kulingana na jinsi ambavyo kimeundwa ili kiweze kutumika. Kwa hiyo ubongo wa mtoto anapozaliwa ni kitu ambacho kinazaliwa kama vile kina vitu vichache sana. Inazaliwa na vile vitu ambavyo ni muhimu kwa ajili ya matumizi ya mtoto. Kwa mfano, kunyonya, ile inawekwa tayari katika ubongo wa mtoto, ni default. Iko moja kwa moja pale katika ubongo. Kwa kulia, kutoa taarifa ya kulia, mtoto anapolia ni default. Ipo tayari katika ubongo wa mtoto, imewekwa pale tangu akiwa kwenye kiwanda ambacho Mungu amemtengeneza. Hiyo imewekwa tayari katika kiwanda chake ili katika akili yake, katika ubongo wake, ili aweze kutumia baadaye atakapozaliwa. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinafuata baada ya hapo, jinsi ambavyo wale ambao wanamlea yule mtoto wanavyoendelea kufanya vitu katika maisha yake, mtoto anaona, anaingiza kwenye ubongo, vinawekwa taratibu taratibu na anaendelea kukua navyo. Kwa kadri umri wa mtoto unavyoendelea kuongezeka, ndivyo na vile vitu vinaendelea kufanyiwa kazi. Ndio sababu tunasema kwamba ni muhimu kuchunga kile ambacho unakifanya mbele ya mtoto, kwa sababu kinaingia kwenye akili yake, kinaingia kwenye ubongo wake na kinakwenda kujenga maisha yake ya hapo baadaye. Hebu tuende kwa undani kidogo. Wataalamu wa saikolojia wamejaribu kutengeneza katika hali mbili, ubongo wetu katika hali mbili ambao wanajaribu kuuelezea ili tuweze kuelewa katika lugha ya kawaida kabisa. Kuna sehemu ya kwanza muhimu ambao wameita conscious na sehemu ya pili ambao wameita subconscious. Sasa ili kutofautisha maeneo haya mawili, utayajuaje tofauti zake? Conscious ni ile ambayo unaweza kuona jambo likitokea kwa wakati ule, ni ufahamu. Mtu akiwa amepoteza fahamu tunasema yuko unconscious, amepoteza fahamu. Lakini mtu akiwa na ufahamu tunasema yuko conscious. Naamini mtazamaji hapo umeanza kupata picha ya kutofautisha vitu hivi viwili. Kwa hiyo mtu aliyepoteza fahamu tunasema yuko unconscious. Mtu ambaye ana ufahamu, ukimuita anaitika, ukimgusa anaweza akatambua, tunasema yuko conscious. Sasa katika mifumo miwili ya ubongo na fikra zako kuna kitu ambacho kinaitwa conscious na subconscious. Ni ufahamu au na nusu ufahamu. Ni lugha ambayo sio rasmi, naitumia tu kwa ajili ya kuelezea. Unapojifunza kuendesha gari, kitu ambacho nakitumia kwa mara ya kwanza ni conscious. Kwa utakuwa unajua namna ya kushika gia, utajua namna ya kukanyaga mafuta, unajua namna ya kukanyaga breki, hiyo ni conscious. Lakini unavyoendelea, kile kitendo cha kujifunza kuendesha gari kinatunzwa kwenye subconscious, sehemu nyingine ya chini ya ubongo wako ambayo huwa haijai. Kwa hiyo inaweza ikajaza taarifa nyingi, ikajaza vitu vingi sana, vimejazwa katika sehemu ya subconscious. Chochote unachokiona au kukisikia kinapelekwa kwenye subconscious. Kwa ni muhimu sana kuchunga kile kitu ambacho unakisikiliza, kwa sababu hapo ndipo ngome zinajengwa taratibu taratibu. Kwa hiyo tunaanzia na conscious, tunaona kitu. Umeona gari, umeona ng'ombe, umeona kitu fulani, lakini huna kazi nacho, kinapelekwa kwenye subconscious. Zingatia mambo hayo mawili. Kwa hiyo baadaye subconscious inakuja, unaanza kutumia baadhi ya vitu ulivyovirekodi kwenye subconscious, unavitumia kwenye maisha yako. Mtu ambaye ana uzoefu wa kuendesha gari anaweza akaendesha huku anaongea na chati na hawezi kutafuta mafuta yako wapi akanyage, maana tayari imerekodiwa kwenye subconscious. Njia, unaweza ukatembea njia fulani sehemu mara ya kwanza ukifika pale, lakini baadaye unapokuja kutembea na kupita kwenye ile njia bila kuhangaika, unatumia subconscious. Kwa hiyo kile ambacho mziki unaosikiliza unarekodiwa kwenye subconscious. Somo ambalo unalifuatilia linarekodiwa kwenye subconscious. Kwa linakwenda kukuongoza kwenye maisha ya hapo baadaye. Chunga sana kinachoingia kwenye akili yako. Mawazo yale yakijenga yanatengeneza ngome, na ile ngome inavyoendelea kwenye fikra yako inaweza ikatengeneza kitu kizuri au kibaya. Lisha akili yako neno la Mungu, lisha akili yako mambo yanayojenga, lisha akili yako mazungumzo yanayojenga. Biblia inasema msidanganyike, mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Kwa hiyo hapo unaona kwamba ni muhimu sana kuwa na umakini na kile ambacho kinaingia kwenye akili yako, maana shetani anaweza kutumia hicho kwa ajili ya kujenga ufalme wake, lakini pia Mungu anakitumia kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Kwa hiyo leo tunaangalia namna ya kuangusha mawazo mabaya. Kila mtu ana mawazo mabaya. Kila mtu ana mawazo mabaya. Hata mimi nayeongea na wewe kuna saa mawazo mabaya yanakuja kwenye akili yangu, lakini lazima uyashinde.
Kwa ni muhimu uweze kuyashinda. Twende tuangalie tena, tuangalie biolojia, saikolojia, tuiunganishe na mambo ya kiroho ili kujenga somo letu liweze kwenda vizuri. Ubongo wako umegawanyika katika maeneo kadhaa: ubongo wa mbele, ubongo wa nyuma, ubongo wa kulia na ubongo wa kushoto. Lakini pia katika ubongo hizo pia zimegawanyika kwenye makundi kadhaa madogo madogo ambayo wataalamu wanayagawanya. Lakini kila eneo lina kazi yake. Sasa leo nataka niongelee tu kidogo kuunganisha na somo hili la ushindi dhidi ya mawazo mabaya, tuweze kuangalia sehemu ya mbele ya ubongo wetu. Hapa kuna kitu ambacho kinaitwa prefrontal cortex, na chenyewe pia kinagawanywa kwenye makundi kadhaa, lakini tuangalie leo tu prefrontal cortex. Prefrontal cortex hii inahusika sana na masuala ya hukumu. Nikisema hukumu sina maana ya mahakamani au hukumu ya mwisho, namaanisha judgment. Ili uweze kujua kwamba niweze kufanya maamuzi ya kitu gani niweze kukifanya. Kwa mfano huko vitani una bastola kwenye mwili wako, una bunduki iko kwenye mgongo wako, wakati ule una singe ipo mahala fulani, na umevaa kombati zako vizuri, na adui amekuja. Ni kazi ya prefrontal cortex kumfundisha mwanajeshi ya kwamba hapa inatakiwa itumike bunduki au itumike singe au itumike bastola. Judgment. Pombe inakwenda na kuathiri prefrontal cortex moja kwa moja. Ndio maana unakuta kwa mujibu wa sheria za nchi hairuhusiwi kuendesha gari wakati umeelewa, kwa sababu judgment yako, maamuzi yako yatakuwa hayako vizuri. Prefrontal cortex ikipata ajali, umepata ajali ya bodaboda ikagongwa, inaweza ikachangia pia mtu akashindwa kuwa na maamuzi mazuri juu ya maisha yake. Turudi kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 fungu la 5. Kuna maneno haya: tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara fikra ipate kumtii Kristo. Kila fikra ipate kumtii Kristo. Sikia vizuri maneno haya, tukiangusha mawazo. Na unakumbuka kwenye kipindi kilichopita nilikuambia kwamba zile ngome ambazo zinatajwa kwamba lazima ziangushwe ni mawazo yanaanza kujengwa. Kwa unaanza kuwa na mawazo fulani akilini mwako. Alafu anasema na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo leo tunaongelea zaidi habari ya mawazo mabaya ambayo yanaweza kuibuka. Kila kitendo kinatanguliwa na mawazo, na tumesema mawazo ni ngome ambayo inaweza ikajengwa katika fikra, na usipokuwa makini itakupelekea kutenda vitu vibaya. Turudi tena vizuri ili uweze kuelewa, tusikimbie sana kwenye kipindi chetu. Mawazo mabaya, matendo mabaya. Lakini kabla mawazo mabaya, mara nyingi inaweza ikatangulia mazungumzo mabaya. Biblia inasema msidanganyike, mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Kwa hiyo hayaendi kuharibu tabia njema direct. Unaanza na mazungumzo, unajadiliana na watu, unaongea na watu, unasoma vitabu, unasikiliza maneno, unasikiliza muziki. Yanajaa katika mawazo yako. Yanapotoka kwenye mawazo yanakuingiza kwenye vitendo. Kwa hiyo angalia muunganiko, hizi pattern jinsi zinavyounganishwa pamoja. Na shetani kwa kujua hili, kwa kuwa yeye amekuwepo duniani zaidi ya miaka 6,000, amekuwa akipambana na binadamu zaidi ya miaka 6,000, anajua ili aweze kubadilisha tabia za watu lazima ajenge ngome kwenye mawazo. Na ili ajenge ngome katika mawazo ni lazima akuletee maneno, akuletee fikra ziingie akilini, akuletee muziki, akuletee kitabu, akuletee television, akuletee video ambayo anajua kwamba ukishamaliza kuiangalia tayari kuna wazo litakuwa limejengwa na ngome imetengenezwa ambayo baadaye itaamuru matendo yako kulingana na kile ambacho kimewekwa. Mawazo mabaya yanaleta mikosi na balaa na magonjwa. Vingi ambavyo vinakupata kwenye maisha yako ukivichunguza vizuri vilianza na mawazo. Na taratibu taratibu yanajikita na kujenga antena katika maisha yako, na kuna mikosi na balaa zinakuja kuvutwa kwenye maisha yako kama matokeo ya mawazo yaliyojikita katika akili yako au katika ubongo.
Nitakupa ushahidi hapo baadaye, kwa usiwe na wasiwasi. Nitakupatia ushahidi kwenye Biblia, nitakupatia ushahidi kwenye vitabu vya waandishi wengine maarufu kama Ellen White wakieleza. Usije ukafikiri kwamba umeweka line ya Vodacom kwenye simu yako alafu upate Airtel au upate Tigo. Hapana. Kile ambacho umekijaza katika fikra, katika ubongo wako, ndicho utakachokipata katika maisha yako. Ukikaa vizuri na kuchunguza mambo ambayo yanakukuta kwenye maisha, yalijengewa ngome kwenye akili yako kabla hayajatokea. Kwa kama ungeliweza kudhibiti kile ambacho unakifikiri na ukadhibiti unachokitamka, ukadhibiti watu wanaokuzunguka, ukadhibiti mazungumzo ambayo yanakuwepo, unadhibiti mwishilio wako, your destiny. Kwa kile ambacho kiko mbele yako ni mjumlisho, ni jumla ya kile ambacho kimejengeka katika fikra yako. Biblia inasema tukiangusha mawazo na kila kitu. Kwa kabla ya kukuombea uponyaji, kabla ya kuomba baraka ya kiuchumi, angusha ngome katika fikra yako kwanza. Tengeneza fikra yako kwanza. Badilisha kile unachokiongea. Badilisha vitu unavyovisoma. Badilisha aina ya muziki unaosikiliza. Badilisha aina ya muziki uliopo kwenye simu yako. Badilisha aina ya muziki ambao kwenye flash yako, masomo unayoyasikiliza. Badilisha kwanza. Ukianza kubadilisha hapo, umebadilisha fikra. Na ukibadilisha fikra, umebadilisha mwishilio wako. Mawazo mabaya yanaleta mikosi, balaa na magonjwa katika maisha. Kitabu cha Yeremia sura ya 4. Yeremia sura ya 4 fungu la 14 kuna maneno haya. Biblia inasema, Yerusalemu, jioshe moyo wako, usiwe na uovu, upate kuokoka. Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Anaongelea habari ya Yerusalemu kama mji na taifa la Israeli kwa ujumla wake, lakini kile ambacho nabii anakiongelea hapa, anaunganisha vitu kadhaa ambavyo leo unatakiwa vielewe na huenda vimekuathiri katika maisha yako. Sikiliza maneno haya. Anasema, e Yerusalemu, jioshe moyo wako, usiwe na uovu. Unajua kuna wakati fulani tumetaka Mungu atutakase, lakini kumbe ilitakiwa tuanze zoezi la kuondoa vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wetu. Mungu mwachie kile tu ambacho kiko nje ya uwezo wako, ambacho huwezi kukifanya. Lakini kwa kile ambacho unaweza kukifanyia kazi, fanyia kazi wewe mwenyewe kwanza, kabla ya kufikiria kwamba Mungu akusaidie. Kuna vitu ambavyo inatakiwa wewe ufanyie kazi kwanza. Mungu hawezi kuja na kuzima television ambayo channel unaoitazama kwa wakati huo. Sio kazi ya Mungu hiyo, ni kazi ya kwako. Fanya hilo. Mungu hawezi kuja na kuchagulia channel au redio ambayo unasikiliza. Sio kazi ya Mungu, ni kazi yako wewe. Lazima uifanyie kazi wewe mwenyewe. Ndio Mungu hawezi kuja kwenye simu yako na kudelete aina ya video ulizonazo na kudelete aina ya muziki ulionao, nyimbo ulizonazo. Hiyo sio kazi ya Mungu, hiyo ni kazi ya kwako wewe. Jioshe wewe mwenyewe. Chukua hatua kwanza wewe mwenyewe. Ndipo anasema, e Yerusalemu, jioshe moyo wako usiwe na uovu. Lakini cha pili anasema upate kuokoka. Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Wewe umeweka sim au sim card au line ya Vodacom, Safaricom. Kule Uganda umeweka ile ya Mango, umeweka MTN, alafu unatarajia upokee Airtel. Hapana. Anza kubadilisha kile ambacho umekiweka kwenye fikra, kwenye mawazo yako, kwenye akili yako. Ukikiondoa hicho kwanza, kuna kitu kinafuata. Ndipo anasema huzuni, anasema samahani, kwa maana ni anasema mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Utakapoyaondoa hayo ndipo tofauti itakapoanza kutokea. Fungu la 18 kwenye Yeremia sura ya 4 hiyo hiyo anasema njia yako na matendo yako yamekupatia haya. Straight. Kumbe balaa na mikosi ambayo umekuwa ukipata, magonjwa ambayo umekuwa ukiyapata, hayakutokana na kitu kingine chochote, ni njia zako, yani matendo yako, mfumo wako wa maisha. Wataalamu wa afya kila wakati wana usile hiki, usile hiki, usile hiki, kwa sababu kinaleta hiki. Kwa hiyo usiposikiliza hicho ambacho kinasemwa, matokeo yake utayapata. Kwa hiyo ndio matendo yako na njia zako ndio zimekuletea yote hayo. Anasema huu ndio uovu wako, kwa maana ni uchungu hakika, Unafikiria hata moyo wako. Chunga mienendo yako. Anza kuangalia mfumo wako wa maisha kabla ya kumwambia Mungu niponye. Je, ziko njia ambazo kwenye maisha yako zinataka toba, ambazo inakubidi uungame na kutubu na kumwambia Mungu, magonjwa haya nilijiletea kwa sababu nilikiuka ABCD. Unaweza kusema, mchungaji, je, Mungu anaweza akaniponya hata kama nilileta magonjwa haya kwa sababu ya mwenendo wangu mimi mwenyewe? Ndio, anaweza kukuponya. Neema yake ni kubwa, anaweza kukuponya. Lakini je, umegundua ulipochemka ili utubu? Kila wakati Yesu alipokuwa anaponya magonjwa ya kimwili, alikuwa anatanguliza magonjwa ya kiroho yaponywe kwanza. Unasikia maneno kama haya, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Anaanza na hiyo, ndipo anamtamkia uponyaji. Kwa sababu baadhi ya matatizo na changamoto na balaa na mikosi tulileta wenyewe kwa sababu ya njia zetu na kile ambacho tumekiweka akilini. Sikiliza maneno haya tena. Nasoma kitabu kinaitwa Mind, Character and Personality, Book 1, ukurasa wa 59, paragrafu ya pili. Nitasoma kwa lugha ya mkoloni alafu nitatafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Anasema, sickness of the mind prevail everywhere. 9/10 of the diseases from which men suffer have their foundation here. Perhaps some living home troubles is like a canker eating to the very soul and weakening the life forces. Huyu ni Ellen White anaelezea jambo hili kwa umakini mkubwa sana. Magonjwa ya kiakili yameenea kila mahali, ya kifikra yameenea kila mahali. 9 ya 10 ya magonjwa ambayo watu wanakabiliwa nayo yana msingi wao hapo. Aha. Kumbe kuna magonjwa mengi ambayo msingi wake upo katika fikra. Ni kitu ambacho ulijijengea ukaanza kukiamini. Ni takataka ambazo umejaza kwenye akili yako na baadaye zikaleta matokeo mabaya kwenye maisha. Familia nyingi kwa mujibu wa kitabu hiki zimeteseka kwa sababu ya magonjwa ambayo chanzo chake ni fikra. Ukijiaminisha kwamba unaumwa, ugonjwa utakuja. Ukijiaminisha kwamba huwezi kupona, na huwezi kupona. Lakini ukaamini katika nguvu ya uponyaji ya Mungu na miujiza ya Mungu na utendaji wake ulivyo mkuu katika maisha, linatokea. Biblia inasema sawasawa na imani yako pokea. Kwa hiyo imani haijengwi katika miguu, imani haijengwi katika mabega, imani inajengwa katika akili na moyo wako. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana hapo ndipo zinapotokea chemchemi za uzima. Mawazo mabaya yanazalisha vita dhidi ya Mungu. Hata mtu ambaye anamkufuru Mungu, fikra zake ndio zinaanza kushambuliwa kwanza. Anaanza kuona kwamba amekuwa kwenye shida fulani na umemwomba Mungu sana na unaona kwamba Mungu hajakujibu. Umekuwa kwenye ugonjwa, umemlilia Mungu, unaona Mungu hajakujibu. Una changamoto ya kibiashara, umemlilia Mungu, unaona Mungu hajakujibu. Kwa fikra inaanza kujengewa kitu kwamba Mungu anakuchukia. Na unaanza kuaminishwa hiyo dhana kwamba Mungu anachuki na wewe. Na unaanza kufikiria kwamba huenda ni dhambi zako nyingi zimesababisha mambo kama hayo. Lakini pia unaona kuna wengine ambao wanaomba wanajibiwa. Unasikia shuhuda mbalimbali za watu jinsi ambavyo Mungu amewatendea. Unaona kama vile Mungu ana upendeleo. Kwa hiyo taratibu taratibu kuna chuki dhidi ya Mungu inaanza kujengwa katika akili yako. Na usipoangalia unaanza kuwa upande wa adui ukimpiga vita Mungu. Watu walio wengi ambao walikuwa vizuri katika imani, lakini baadaye wakaanza kujihusisha na masuala ya uganga, wakaanza kwenda kupigiwa ramli, wakaanza kwenda kuabudu mizimu, wakaanza kufanya vitu vya ajabu. Walianzishiwa mawazo hayo kwa kuona Mungu amewaacha. Kwa hiyo ukajikuta badala ya kuwa upande wa Mungu unaingia upande wa adui taratibu bila kuelewa. Mawazo mabaya yanajenga chuki na uadui dhidi ya Mungu. Usiyaruhusu katika akili yako. Mawazo kama vile Mungu hakupendi ni mawazo mabaya, sio kweli. Mungu anakupenda kiasi kwamba aliamua kumtoa mwanawe pekee ili afe kwa ajili yako. Ni kitu gani ambacho Mungu angelitoa cha kuonyesha kwamba anakupenda kuliko kumtoa mwanawe wa pekee? Kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, Ellen White anaelezea, anasema ikiwa mbingu zingeliishiwa, basi zingeishiwa kwa kumtoa Yesu Kristo, maana Mungu alitoa kila kitu kwa ajili yako. Ni upendo wa namna gani? Paulo anasema mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Yesu mwenyewe ametamka maneno haya, lakini Paulo anaongezea baadaye, anaelezea asema ni rahisi kwa mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, Lakini ni ngumu kwa mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye dhambi. Lakini Mungu aonyesha pendo lake kwa sababu Kristo alikufa tukiwa tungali wenye dhambi. Nini kinachokudanganya mpaka uamini ya kwamba mbinguni hupendwi kwa sababu ya changamoto chache ambazo umezipitia? Bado Mungu anakupenda. Baba yako wa mbinguni anakupenda. Mawazo machafu kama hayo yanakujengea uadui dhidi ya Mungu na usiyakubali hata kidogo. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6, mgogoro mkubwa utauona pale ambao ulileteleza baadaye pakatokea gharika. Ni kwa sababu mawazo ya wanadamu yalifikia kiwango cha kuwa na uadui na Mungu. Kila ambacho wanakiwaza siku zote wanawaza kilikuwa ni kinyume na Mungu. Anasemaje kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6 fungu la 5? Anasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Unapoendelea kusoma ndipo Mungu akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Mawazo. Kuna wakati mwingine unaweza ukafikiria vita ambazo zinaendelea kati ya kwa mfano Ukraine na Russia. Sasa hivi Israel na Palestina. Sudani ya Kusini walipigana sana na Sudani ya Kaskazini. Lakini imefikia kiwango tena na wenyewe hata wale wa Sudani ya Kaskazini nao wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Sudani ya Kusini nao pia wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Uadui ulianzaje? Ulianza kwa mawazo, ulianza kwa fikra. Mmoja na fikra mbaya juu ya mwenzake. Nini kinachovunja ndoa nyingi leo ni fikra. Mtu anaanza kuwa na mawazo mabaya dhidi ya mwenzi wake, yanaanza kujengeka taratibu taratibu taratibu. Kwa hiyo sio tu uadui dhidi ya Mungu, lakini pia ni uadui dhidi ya mtu na mtu. Usiamini kila ambacho unakifikiria kwenye akili yako. Sio kila wazo ambalo linakuja lina ukweli. Mengine ni mapendekezo ya adui anayaleta akilini mwako ili uweze kuyapokea, na ukiyapokea aweze kukutawala na kuleta fujo katika maisha yako. Usikubali kila kinachokuja kwenye akili yako. Usikubali. Kwenye kitabu cha Mind, Character and Personality book 1 ambacho nimekinukuu hapo mwanzoni, kwenye ukurasa ule wa 331 paragraph ya pili, kuna maneno yafuatayo haya: by beholding evil, men became changed into its image until God could bear with their weaknesses no longer, and they were swept away by the flood. Anaelezea kile ambacho nimekuambia hapo mwanzoni kinatokana na mawazo mabaya ambayo yalijazwa katika fikra za watu wakati ule, wakati wa Nuhu. Watu wakawa na mawazo machafu, watu wakawa na mawazo maovu mbele za Mungu mpaka wakawa maadui wa Mungu. Lakini anaelezea mwandishi wa kitabu hiki, anasema by beholding evil men became changed into its image. Kwa kutazama uovu binadamu walibadilishwa katika picha na sura ya uovu. Ndio sababu leo katika televisheni zetu mambo mengi ambayo yamejaa ni mambo ambayo hayajengi. Angalia miziki mingi ambayo inakubalika duniani leo ina picha ambazo hazijengi, kwa kuwa kwa kutazama ile picha ya uovu binadamu hubadilishwa na kuwa katika picha halisi. Unakumbuka mwanzoni wakati tunaanza kipindi hiki nilikuambia kuna kitu ambacho kinaitwa subconscious. Ni sehemu ambayo inatunza kumbukumbu za matukio na mambo ambayo umeyaona na baadaye inakuja kukuaffect, kukudhuru katika maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo unajikuta kwamba unaishi kulingana na kile ambacho kimerekodiwa. Miziki na video nyingi ambazo unaziona leo duniani ziwe za nchi zilizoendelea kama Marekani, Uingereza, Canada, kwenye hao watu maarufu ambao wana miziki kama hiyo ambayo tunaiona mara kwa mara. Ukitazama lazima uweke picha fulani ambayo sio nzuri, angalau kwa sekunde 1, 2, 3 inatosha. Wataalamu wa saikolojia wanakubali ya kwamba kitendo cha kuona picha kwa muda wa sekunde 3, hata kama ikaondoka, imerekodiwa kwenye subconscious. Kwa hiyo kuwa usalama zaidi ni kuto kuangalia kabisa aina hiyo ya muziki. Kwa sababu unaweza ukaangalia ukasema kwamba nitastahimili, lakini ikarekodiwa kile kitu kwa dakika chache kikakudhuru baadaye katika maisha yako. Sikiliza hiki ambacho tumekiona kwenye kitabu cha Mind, Character and Personality book 2, book 1 ukurasa wa 331 paragraph ya pili. By beholding evil, men became changed into its image. Kwa kutazama uovu binadamu akabadilishwa katika sura ya uovu. Anaongelea wale wakati wa kabla ya gharika. Alafu anasema until God could bear with their wickedness no longer. Kwa hiyo kwa kuwa tabia ilibadilishwa kwa kutazama uovu, ilifikia hatua ambayo Mungu alishindwa kukubaliana au kubebana nao tena.
Kwa nini jamii leo inahangaika sana masuala ya ushoga na usagaji kwa ujumla wake? Hivi vitu vilianza kuja taratibu taratibu, vikajengwa katika fikra, mawazo mabaya yakaanza kuingia. Baadhi yenu huenda msikumbuke baadhi ya movie za Kifilipino ambao zilikuwa zimekuja wakati fulani, zikaanza kuvuma sana wakati fulani. Zile movie unakuta moja ya character moja kwenye movie alikuwa ni mtu ambaye ana tabia za ushoga. Kwa ilikuwa inajengwa kwenye fikra za watoto wetu taratibu taratibu, kwa sababu wale ambao ulikuwa unawaita watoto miaka ya 95, miaka ya 92, ambao ulikuwa unawaita watoto leo ni watu wazima. Kwa hiyo walianza kuona zile movie miaka hiyo, miaka ya 2000, zikaanza kujengeka katika fikra zao, na leo zimetawala watu kiasi kwamba watu wanadiriki kutetea hiyo na kuita haki ya binadamu. Haya yaliingia taratibu taratibu kwa kutazama uovu unabadilishwa. Lakini usisahau Paulo anasema tukiteka nyara fikra na kila mawazo. Lakini mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nikukumbushe jambo hili muhimu sana, usije ukalisahau. Mungu anaweza kukusaidia kuyashinda mawazo mabaya. Mungu anaweza kukusaidia kuyashinda mawazo mabaya. Lakini katika ushindi wa mawazo mabaya ambayo unatakiwa uanze kuyashinda, muhimu sana ni mawazo mabaya dhidi yako mwenyewe. Shetani kabla hajashambulia shambulio lolote, anaanza kukufanya uanze kujenga mashaka juu ya mawazo, juu ya wewe mwenyewe, image, picha yako jinsi ulivyo. Watu wote ambao unaona leo wamejibadilisha maumbile yao ni kwa sababu waliwekewa fikra ya kukataa jinsi walivyoumbwa na Mungu. Kwa hiyo rangi yake ilikuwa ni nzuri, lakini akaanza kujengewa fikra kwamba rangi yake sio nzuri. Umbo lake ilikuwa ni zuri, akaanza kujenga fikra kwamba umbo lake sio zuri. Taratibu taratibu ile ikaingia akilini, na inavyoendelea kuingia akilini taratibu, mwisho anakwenda kufanya vitu vinaitwa plastic surgery. Kwa hiyo mtu anaanza kubadilisha umbo lake jinsi alivyo taratibu taratibu. Mama mmoja nchini Marekani ambaye huenda baadhi yenu mmeshaona story yake, alikuwa ameolewa na mwanamume ambaye yule mwanamume alikuwa anapenda sana paka wake. Kwa hiyo mama akaona kwamba upendo wa mume umeenda kwa paka zaidi. Kwa mwisho, kwa sababu wana pesa sana, akaona kama vile mume wake anapenda ile sura ya paka. Kwa hiyo akaamua kwenda kujibadilisha kwa kufanya plastic surgery, akawa na sura ya paka. Alikuwa ana kasura kama kapaka hivi, lakini baada ya kufanya plastic surgery akamaliza, mume wake alimchukia. Kwa hiyo matokeo ya kile ambacho alikuwa anakitaka hakuyapata. Unasema mchungaji, unasema nini hapa? Watu ambao wanaanza kujichukia jinsi walivyo wanafuata kile ambacho jamii inasema mtu anatakiwa kuwa. Lakini kupe taarifa hii ikusaidie kwenye maisha. Ikiwa maisha yako ni maisha ya kuangalia jinsi ambavyo watu wana comment juu yako, jinsi ambavyo wanasema juu yako, utakuwa mtumwa wa watu badala ya kuwa mtumwa wa Mungu. Hao wanaokuambia hivyo hawajakuumba. Aliyekuumba ni Mungu. Hao wanaokuambia hivyo sio miungu. Mungu amekuumba kwa namna ya pekee ya kuvutia. Jikubali jinsi ulivyo na uhalisia wako na jinsi Mungu alivyokutengeneza. Kubali hivyo hivyo ulivyo. Mungu amekuumba kwa namna ya pekee, ikubali hiyo namna ilivyo na usije ukatafuta namna nyingine kabisa. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 fungu la 13 anasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata wacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Hii ni kwa wale watu ambao wanajaribiwa kujiona kwamba wao wana shida kuliko watu wote. Haya ni kati ya mawazo mabaya ambayo yanakuja akilini. Shetani anaweza kuletea mawazo mabaya na kuambia wewe ndiye mwenye shida kuliko watu wote duniani, na unaikubali lile wazo na linaingia akilini, alafu mwisho anakuambia bora ujiue. Kwa mawazo ya kujiua, suicide thoughts, mawazo ya kujitoa uhai yanaanza taratibu kwa namna ya kuto kujikubali. Na mimi nataka nikwambie unanitazama sasa hivi, hakuna shida mpya duniani. Hakuna changamoto ambayo haijawahi kupata mtu. Kwa chochote ambacho wewe umekipitia kwenye maisha yako ambacho unakipitia, kuna mtu fulani ambacho alishapitia tayari kitu kama hicho. Lakini usisahau Mungu ni mwaminifu. Mungu haleti majaribu. Majaribu yanatokana na vyanzo viwili vikubwa: tamaa yako mwenyewe na shetani.
Lakini uaminifu wa Mungu unakuja wapi? Anasema pamoja na hilo jaribu, ukimlilia Bwana, ukimwomba Mungu, atakutengenezea na mlango wa kutokea. Inawezekana kuna mtu unanisikiliza, unanitazama, unasema lakini mchungaji, mbona nimeomba sana lakini sijaona mlango wa kutokea? Wakati mwingine mlango upo, ila msongo wa mawazo na vitu vingi hujatuliza akili yako, kwa hiyo huwezi kuona kile ambacho Mungu amekutengenezea. Tuliza akili yako kwanza. Biblia inasema usijisumbue kwa neno lolote. Katika usumbufu hakuna kuona vizuri. Maono yanaharibiwa na disturbance na usumbufu. Tuliza akili yako. Amini kwamba Mungu anakupenda. Amini kwamba Mungu anakujali. Akili yako ikitulia, unaweza ukaona mlango wa kutokea. Maana mlango uko pale pale. Kumbuka stori ya Hajiri. Wakati anatoka kule amefukuzwa na Ibrahim chini ya Sara, akiwa na yule mtoto wake Ishmael. Akafika mahali ambapo Ishmaeli anakaribia kufa. Ishmaeli anakata roho. Biblia inasema kwamba Hajiri akamweka mtoto umbali wa mtupo wa mshale, akasema nisimuone mtoto akifa. Lakini wakati Hajiri yuko pale anahitaji, yani anataka atulie ili mtoto afe, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, nimesikia kilio cha mtoto, nimesikia sauti ya mtoto. Alafu Biblia inasema akamfumbua macho yake, akaona kisima, akajaza kiriba maji. Kisima hakikuumbwa siku ile, kilikuwepo. Ila katika msongo macho ya Hajiri hayakuona. Majibu ya tatizo lako yapo, ila katika msongo huwezi kuona vizuri. Tuliza akili, mwamini Mungu. Ukishamwamini Mungu, akili ikitulia, utaona suluhisho liko pale pale. Pamoja na hilo jaribu, Mungu ni mwaminifu, hawaachi mjaribiwe msivyoweza, na anakuonyesha na mlango wa kutokea. Msongo wa mawazo ni kawaida. Kama huna msongo wa mawazo ni dalili ya kwamba huna akili timamu. Kwa msongo wa mawazo ni kawaida, lakini usiruhusu msongo wa mawazo ukaziba picha ya Mungu mbele yako. Usiruhusu msongo wa mawazo ukawa mkubwa ukazuia macho yako kumwona Mungu anayekupenda. Katika utulivu kuna maono sahihi. Shinda mawazo mabaya dhidi yako wewe mwenyewe. Sikiliza vizuri, kitabu cha Mithali sura ya 14 fungu la 13. Anasema hata wakati wa kucheka moyo huwa na huzuni, na mwisho wa furaha ni uzito wa moyo. Yaani kuna mtu ambaye utamuona anacheka, lakini ndani ya moyo wake ana mzigo mzito sana. Hata unayenitazama huenda huo katika kundi hili. Na baada ya kile kicheko uzito wa moyo unarudi pale pale. Angalia fungu la 14. Ageukaye moyoni hushiba njia zake mwenyewe, na mtu mwema ataridhika nafsini mwake. Nirudie tena. Ageukaye moyoni hushiba njia zake mwenyewe, na mtu mwema ataridhika nafsini mwake. Nisikilize vizuri, kuna kitu muhimu nataka ukipate hapa. Cha kwanza ambacho kitakusaidia wewe upate suluhisho ni kugeuka moyoni. Fikra zako, hisia zako, kile ambacho unakisikia, lazima uanze kugeuka moyoni. Lakini anayeridhika, sikiliza vizuri hapa, na mtu mwema ataridhika nafsini mwake. Jifunze kuridhika. Jifunze kuridhika. Unaweza kusema lakini mchungaji, nitaridhikaje? Maisha ambayo wewe unayalalamikia kwamba ni magumu, kuna mtu anayatamani angalau angepata maisha kama ya kwako. Wakati wewe unapolalamika ya kwamba upate chakula kizuri, kuna mtu anatamani hata hicho kibaya akipate, lakini hawezi kukipata. Wakati unapolia kwamba huna nguo ya kubadilisha, kuna mtu ambaye anatamani hata hiyo nguo moja aweze kuipata, lakini hawezi kuipata. Hebu jifunze kuridhika kwanza na kile kidogo ambacho Mungu amekupatia. Jaribu ku appreciate. Kuwa ni mtu ambaye unakubali na kumtukuza Mungu kwa kile kidogo alichokupatia. Anza kumshukuru Mungu. Katika kushukuru kuna baraka. Katika kulalamika kuna laana. Kwa hiyo wewe mwenyewe jipime, ikiwa unahitaji upate baraka, mshukuru Mungu zaidi. Ikiwa unataka laana, lalamika zaidi. Waisraeli walipolalamika wakaletewa nyoka wa moto, lakini walipomgeukia Bwana wakaletewa baraka. Kwa jifunze kutambua hicho kidogo ulicho nacho, mshukuru Mungu kwa kidogo ulicho nacho. Katika kuridhika kuna mema ambayo yanakuja. Fungu la 15, Mithali 14. Mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo. Chunga kila wazo ambalo linakuja akilini mwako, usije ukaamini kila neno, utakuwa mjinga wewe. Na unapoendelea kuamini kila neno, kumbuka ngome inajengwa na inakuletea athari. Kwa wakati akili inapokuletea chuki dhidi yako mwenyewe, usikubali yale mawazo, usiamini, usiamini kabisa. Hata kama ukapewa fursa na Mungu akakwambia ninakupa nguvu na uwezo wa kujibadilisha upendavyo, utajibadilisha na kujiremba unavyopenda, lakini baada ya muda utajichukia tena. Maana akili ya mwanadamu ikiona kitu fulani inakizoea na kukiona cha kawaida. Jifunze kuridhika. Shinda mawazo mabaya dhidi yako mwenyewe. Usijione dhaifu, usijione dhaifu. Biblia inasema mdhaifu na aseme nina nguvu. Let the weak say I am strong. Haisemi kwamba utaanza kuwa imara kwa kitu fulani. Unaanza kuwa imara kwa kusema let the weak say I am strong. Mdhaifu na aseme nina nguvu. Anza kwa kujitamkia maneno mema. Anza kwa kujibariki wewe mwenyewe. Anza kwa kuamini kwamba wewe sio dhaifu. Hakuna mtu dhaifu. Udhaifu ni mtazamo. Hamjawahi kuona mtu ambaye yuko barabarani ni ombaomba kabisa, anaombaomba, ana changamoto ya miguu, lakini kuna mtu mwingine ana changamoto ya miguu, anamiliki shamba na analima. Kwani tunaona walemavu wengi wana viwanda, wanatengeneza viatu, wanatengeneza vitu. Ni wale walemavu ambao walikataa ile fikra za kilemavu. Akajua kabisa kwamba pamoja na kwamba ana udhaifu wa miguu, ana udhaifu wa mikono, lakini ana akili timamu. Anaweza akaitumia akili yake na akafanya vitu vikubwa. Hebu anza kubadilisha mtazamo, usijione dhaifu. Kitabu cha Zaburi sura ya 139 fungu la 14 anasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Umeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Wewe ni nani hata uanze kujidharau? Wewe ni nani hata uanze kujiona duni? Wewe ni nani hata uanze kushusha hadhi ya ile ambayo Mungu amekupa? Malaika walipoasi hakuna aliyejitolea kuwaokoa. Lakini binadamu alipoasi, Yesu alikuja kuwaokoa. Thamani yako ni kubwa kiasi kwamba Mungu alishindwa kuvumilia kuona wewe unapotea. Thamani yako ni ya hali ya juu sana, ya juu sana. Kuna watu wengine dhambi imetawala maisha yako kiasi kwamba unafikia kiwango unadhani kwamba huwezi kuokolewa tena. Inawezekana hata umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kwa moyo umeamini na unaenda kanisani, lakini bado kuna dhambi na kuwinda. Kuna mwingine hata kanisani huendi kwa sababu unajisikia ni mwenye hatia na unaona kama vile hutaokolewa tena. Hayo ni mawazo mabaya, usiyakubali. Yashinde hayo mawazo, yashinde. Kitabu cha Marko sura ya 10 fungu la 26, nao wakashangaa mno wakimwambia, ni nani basi awezaye kuokoka? Fungu la 27, Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Ninaongea na wewe ambao unapitia urahibu wa madawa kulevya, pombe, bangi, sigara, matendo mabaya kama masturbation, kuangalia pornography, picha chafu. Umejiona kama vile huwezi kuokolewa tena. Umejaribu mbinu zote za kujikwamua katika matendo kama hayo, imeshindikana. Nina habari njema kwako leo. Yasiyowezekana kwa watu yanawezekana kwa Mungu. Hebu cha kwanza, usikate tamaa. Toa maisha yako tena upya kwa Yesu. Usikubali dhambi ikutawale. Usikiri kwamba hii imekushinda. Usikubali kushindwa na dhambi. Usikubali. Hata Kaini angelisikia sauti ya Mungu angelishinda ile dhambi, maana Mungu alimuonya mapema akamwambia dhambi ipo inakuotea, ya kupasa uishinde. Tumepewa ushindi kwa yeye aliyetupenda, yaani Yesu Kristo. Usikate tamaa. Inawezekana ndugu zako wamekukatia tamaa, wanaona kama haiwezekani tena. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Mimi nikupe habari njema, Mungu hajamaliza kazi na wewe bado. Bado anashughulika na wewe, bado yuko busy kukusaidia, bado anapambana. Binadamu wanaweza wakakata tamaa. Unaweza ukajikatia tamaa hata wewe mwenyewe, lakini Mungu hajakata tamaa, bado anashughulika na wewe. Usikubali.
Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Usikubali mapendekezo ya shetani katika akili yako. Usikubali mapendekezo ya shetani katika akili yako. Kwa nini? Anaweza akakuletea mapendekezo. Mfano, watu wengi ambao wanajiua, hizo suicide thoughts, asilimia kubwa ni za shetani. Anakuja tu anakuambia maisha yamekushinda, bora ufe. Anaweza kuletea mawazo ya kujengea picha za watu uliokuwa nao wamefanikiwa kuliko wewe, wewe unajiona bado hujafanikiwa, unajiona kwamba wewe ni duni, huna maana katika dunia hii. Sio kweli. Sikia nikwambie, uthamani wa mtu haupimwi na vitu alivyo navyo, unapimwa na Mungu aliyemuumba. Kitendo cha kuumbwa na Mungu wa mbinguni kinatosha kukuongeza thamani yako. Hata hivyo, baraka za Mungu bado ziko njiani na Bwana hatakuacha. Sikiliza maneno haya. Sikiliza maneno haya. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 fungu la 23. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Usikimbie sana kwenye hili fungu, tulia hapo ili tuweze kuelewana vizuri. Anayeongea ni Petro hapo, lakini Yesu anamkemea shetani. Kuna saa watu wanaweza kukusemesha maneno, kukuletea mapendekezo yao katika maneno yao, katika fikra na midomo yao. Sio wao, ni shetani ndani yao ndiye anayetamka. Usikubali, usikubali. Na shetani anaweza akatamka maneno hayo ndani ya mtu ambaye hukutarajia kwamba anaweza akatamka. Unaweza kusema, mchungaji, mbona kuna wakati hata mchungaji wangu huenda alitamkia maneno ambayo nilishangaa sana. Usiwe na mashaka, hata kama ni mchungaji anaweza kutumika saa hiyo hiyo, hata kama ni mzee wa kanisa, hata kama ni mke wako, hata kama ni mume wako, hata kama ni mzazi wako, hata kama ni nani, mke wako anaweza kutumika, yeyote yule anaweza kutumika. Angalia tu vizuri, wakati Petro anatamka haya maneno alikuwa ni kati ya wanafunzi wa Yesu Kristo. Na wakati huo huo Petro muda si mrefu tu alikuwa ameongea habari za kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu akamwambia, damu na nyama haijakufunulia, lakini Baba yangu aliye mbinguni amekufunulia. Lakini dakika chache baadaye anakuja kutumiwa tena na shetani. Kila neno ambalo unalisikia mtu anakusemesha au anakuongelesha, cha kwanza lipime limetokana na Mungu au limetokana na shetani. Na utalijuaje? Utalijua kwa sababu lile neno linakutia moyo au linakurudisha nyuma, linakukatisha tamaa. Usikubali mapendekezo ya adui katika fikra zako. Usipende sana hii iweze kutawala maisha yako. Lakini kingine ambacho ni kuongezea mtazamaji, usipende kuwawazia wengine mabaya, utaingia kwenye mtego. Kwa hiki ni sehemu nyingine ambayo adui anaweza akaitumia we mtazamaji bila kujua, ya kwamba pamoja na kwamba umeshinda haya mengine ambayo watu wanakuletea, umeshinda maneno ya watu, mawazo ya watu ambao wanakuwazia na mengine yote na maneno yao umeyashinda, lakini unaweza ukajikuta unaingia kwenye mtego mwingine wa wewe mwenyewe kuwawazia watu wengine mambo mabaya. Huu ni mtego, usije ukakubali. Wazo baya likija dhidi ya mtu mwingine, lishinde. Anza kuwawazia watu wengine mema. Usipende kuwaza mambo mabaya kuhusu watu, maana unapoendelea kuyarudia kwenye akili yako, akili yako itaamini kwamba ni ukweli, na utaingia kwenye mtego ambao ni mtego wa uongo au mtego wa usengenyaji au mtego wa kuwasema wengine vibaya, na ni mtego mbaya. Na kila unapowasema watu wengine vibaya, unajichafua nafsi yako. Masengenyo yanachafua nafsi, na njia ya kujitakasa ni maombi ya toba na kuacha kuyarudia. Usije ukakubali kurudia tena. Kwa hiyo mawazo mabaya yanajengeka dhidi ya watu wengine, usiyakubali na wala usiyaweke katika akili yako. Kitu kitakachokulinda akili yako na moyo wako dhidi ya mawazo mabaya ni amani ya Kristo. Haijalishi maisha ni magumu kiasi gani, haijalishi unanitazama ukiwa kitandani, haijalishi unasikia somo hili ukiwa kwenye mazingira magumu kiasi gani, amani ya Kristo ikatawale maisha yako. Amani ya Kristo ni amani ya namna gani? Ni amani ambayo haitegemei vitu nilivyo navyo, haitegemei akaunti, haitegemei majibu ya daktari, haitegemei kile ambacho watu wanasema. Inategemea kile ambacho Kristo ametamka juu yangu.
Naye Kristo anasema nini juu yako unayenitazama? Anasema mawazo ninayowawazia ni mema siku zote, kuwaletea furaha, kuwaletea amani. Unaweza kusema mchungaji, lakini mbona napitia magumu, amani itatoka wapi? Amani itatoka kwa kumtazama Kristo, itakuja kwa kumtazama Kristo. Mtazame Mwokozi, mtazame yeye. Kwa kumtazama unabadilishwa. Kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4 fungu la 7 kuna maneno haya: na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo. Unapochukua chakula chako unakihifadhi kwenye chombo. Unapochukua kinywaji chako unakihifadhi kwenye chupa na unafunga. Amani ya Kristo itahifadhi moyo wako. Usibadilishwe na dunia, usibadilishwe na mtazamo wa dunia jinsi ilivyo. Warumi sura 12 fungu la 2, nasoma Kiswahili cha kisasa, anasema msiige mitindo ya ulimwengu huu, bali Mungu afanye mabadiliko ndani yenu kwa kuzigeuza fikra zenu. Fikra yako na ibadilishwe na Mungu sasa. Usijiwazie mawazo mabaya. Usione shida yako haitaisha. Usione changamoto yako haitaisha. Usione kwamba amani katika ndoa yako haitakuja. Badilika fikra. Usione uchumi wako utaendelea kuwa mgumu kiasi, badilika fikra. Usifuate kawaida ya dunia hii. Usiishi kama watu wa dunia hii jinsi wanavyoishi. Wao wana starehe zao, lakini wanaomjua Mungu wana starehe zao. Starehe yetu ni Yesu Kristo. Starehe yetu ni kufurahi ndani ya wokovu. Starehe yetu ni kufurahia kile ambacho Kristo amefanya kwa ajili yetu. Sio disco, sio kwenda club. Huko hakuna starehe kwa watoto wa Mungu. Huko kuna maangamizi kwa watoto wa Mungu. Huko usikanyage. Na kama ulikuwa unakanyaga huko, lakini leo unasema nahitaji kubadilika, Kristo atabadilisha fikra yako. Fikra yako itabadilika kabisa na amani ya Kristo itatawala maisha yako. Sikiliza, mawazo mazuri huleta faida, kwa kuwa kuna utulivu wa kifikra, kuna utulivu wa mawazo, lakini kuna baraka ambazo zitafuata. Wafilipi sura ya 4 fungu la 6 anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Rafiki yangu unayenitazama leo, katika mawazo na fikra nyingi ambazo zinatawala akili yako ni haja za maisha yako. Lakini Yesu amesema vizuri, msisumbukie mle nini mnywe nini. Hana maana kwamba tusifanye kazi, lakini ana maana kwamba mambo hayo yasitawale fikra zako kiasi kwamba ukamsahau Mungu. Unajua, ukiwa na ufalme wa Mungu ndani yako, mengine yote yanakuwa ni mazidio. Ninajua unapitia magumu katika maisha na changamoto, lakini usijisumbue. Tangu uanze kuhangaika, ulibadilisha chochote? Ni kipi ambacho umekibadilisha tangu uanze kuhangaika? Umeendelea kuhangaika na unavyohangaika, hujabadilisha chochote. Haja zako na zijulikane na Mungu. Hebu mwambie Mungu haja zako, na unapomwambia mwachie ashughulike na haja zako. Mungu anakupenda, Mungu anakujali.